Namona na ndizo, namona ndizo. Iyo le mumbako akona mise aboli green. Ula konde ono. Iyewe tambe eno. Iwo akona mise ano poli green ono. Iyo la kondi kama mungu kondi wakona mise awapika mise ebele nkwaya yewe ono. Wana memi ba mise abasato bose nkwaya yewe ono. Namona live lolusuku bishina jolola wabo ni yabo.
Mbona le abokoni.
Kondi wanawela vile batu. Otende biwa eta. Otende biwa eta.
Mbona lele abokoni bana.
Le abo kondi le ana nabo kondi nkwa. Dio no sena ine tabo ele litenda.
Ga Power TV, TV, Ga Power TV, TV.
Mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV, kwa mara nyingine kabisa tumekutana na moja kati ya vijana maarufu sana, au sio, kutokea pande za Kentucky, au sio mwanangu, tumemnasa hapa pande za Georgia. So unajua yeye ni kijana ambaye maarufu kidogo na atajitambulisha ni nani na kwa nini yupo hapa siku ya leo, au sio mwanangu? Yeah, mwanangu inakuwaje kwanza?
Ewa sana bro.
Da, I say naona umetisha kinoma mwanangu.
Ya kawaida sana mwanangu.
Umewaka Mitachi Boy. Au sio?
Ewa sana bro. Vipi?
Da, I say mwanangu, hivi kabla ya yote tunataka kujua majina yako halisi, unaitwa nani, au sio?
Kwa majina naitwa kwa jina la Shukuru, ya naitwa jina la Shukuru, Ndizoni, Mitachi, Kakozi. Hayo yote ni majina yangu nayotumia, lakini maarufu sana napenda kutumia jina la Mitachi, so ni jina la ukoo ya Mitachi Boy.
Mitachi Boy. Hivi Mitachi Boy hilo jina limekujaje mwanangu?
So kwa jina la Mitachi Boy, ile boy nimeongeza tu, lakini Mitachi ni familia.
Ni familia
Ya ni familia cause sisi ni Washimu you know.
au sio?
Ni Washimu, so tuko Washimu ukoo wa mzee Mitachi.
Mzee Mitachi. Kwa hiyo hilo jina ndio ukamua tu ulitrendisha, au sio mwanangu?
Ya. Ya inabidi nikatumia jina la babu yani, so unajua tena.
Au sio mwanangu?
Ya.
Yeah. So mwanangu, kwanza actually nimefurahi sana kwa sababu da I say tulikuwa nakutafuta sana sisi kama I say watangazaji wa Ga Power TV, au sio mwanangu eh? Lakini leo tumekunasa, au sio mwanangu eh? So hivi tuambie ukweli mwanangu, hivi kwa nini uko hapa Georgia siku ya leo?
So kwa leo nipo Georgia, nimekuja kutembelea familia. So nimekuja kumuona mtoto wa shangazi yangu anaishi hapa. So tangu atoke Afrika nilikuwa bado sijakuja kumuona, so ndo nimekuja kumuona sasa.
Ndio umekuja kumuona.
Ya na ndo maana nimetembelea Lana.
Lakini mara nyingi sana mwanangu, waga tunafuatilia kazi zako ama status zako, waga una post sana, upo state tofauti tofauti mwanangu, na habari ambazo waga zina trend huko TikTok ni kwamba wewe waga unaenda state kwa sababu ya vijimama vile, au sio mwanangu eh? Au sio mwanangu eh? Kwa hiyo tuweke wazi mwanangu, vipi state mara nyingi unaendaga kwa sababu wanawake ama vipi mwanangu? Tuambie ukweli mwanangu.
Na siwezi nikatoka nyumbani niende state kwa ajili ya mwanamke, hapana, hiyo haiwezekani. Lakini nipo Georgia leo kwa ajili ya kuja kuona familia, lakini siendaji sehemu ile kwenda kumuona mtu au kwenda kumuona mwanamke, hapana. Nikitoka hapa niende sehemu, maybe nienda msibani au kumetokea emergency yote ya familia, hapo naweza nikaenda state.
Hivi mwanangu, upo kwenye mahusiano ama upo single? Kwa sababu watazamaji wetu sasa hivi wanatazama, so maybe upo single, wanaweza ku DM vitu kama na hivyo, au sio mwanangu? Na kama upo kwenye mahusiano basi tuambie tu ili watazamaji wetu wajue kwamba da I see mume wa mtu ule, au sio mwanangu? Za ndani hizo, au sio?
Bana, kusema kiukweli kabisa, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Ya kuna mtu nampenda sana kishenzi.
I say huyo mtu mwanangu nafikiri sasa hivi anatazama exclusive yetu, sawa? Lakini tusikuchoshe sana, tungetaka kumfahamu huyo mtu ni nani, kwa sababu popote pale alipo ajue kwamba anapendwa na Mitachi Boy, au sio?
Bana, kwa huyu mtu bana, kwa kumtaja jina siwezi kumtaja jina cause so a public.
I say please mwanangu mtaje please bro.
Bana, haiwezekani bro, sijui hata unipe 1000 siwezi nikataja jina cause ni mtu wangu mwenyewe. So mtu wa mtandaoni, so mimi ndo mimi na yeye ni yeye.
Lakini za ndani tunasikia anaishi, au sio mwanangu? Tuambie hata state tu basi.
Bana, hata state siwezi nikaongea bro.
Da, I say kwa nini mwanangu?
So lazima.
Sio lazima.
Yeah, so lazima.
Okay, hivi Mitachi Boy, tukiachana na hiyo mama, najua kwenye TikTok kuna video fulani ambayo ilitrend kwamba wewe unaharibu watoto wa Marekani, watoto wa watu au wasichana ambao wa high school, au sio mwanangu? Na aliyepost hivyo ni Idi, au sio mwanangu? So hiyo kitu ni kweli ama vipi mwanangu? Au ni
Namona na ndizo, namona ndizo. Iyo le mumbako akona mise aboli green. Ula konde ono.
Yewe tambe eno. Iwakona mise ano Bowling Green ono. Iyo la kondi kama mungu wa kondi wakona mise awapika mise ebele nkwaya yewe ono. Wana memi ba mise abasato bose nkwaya yewe ono. Namona live lolusuku bishina cholola wabo ni lyabo.
Mbona lele bokoni.
Wewe kondi wanawela vile batu. Otende biwa eta. Otende biwa eta.
Mbona lele bokoni ba.
Le abo kondi le ana nabo kondi nkwa. Dio no sena ine tabo ele litenda.
Miaisho tu kuona tu kutaka kuharibia jina vitu kama na hivyo mwanangu.
Na cha kwanza watu watazame, wanitazame na wasikie ninavyoongea. So Idi ni rafiki yangu sana tena, yani kifupi ni rafiki yangu kuanzia utotoni. Tumesoma naye kuanzia primary school, tumesoma naye mpaka secondary. So yule ni rafiki yangu kutoka utotoni, yani kifupi. So kama aliniongelea vile, alinipigia simu mwenyewe akaniambia, bro, nataka nifanye challenge fulani, alafu nataka nitaje jina lako. Nikamwambia bro, challenge inaendaje? Akanipa mfano kama jinsi alivyopost vile. Nikamwambia bro, I don't care, hiyo haina shida bro, kama unaposti unaposti kwako wewe mwenyewe na ni business yako. So mpaka nitaje jina, mimi ndo nimwambia nitaje jina. So hakutaja jina kwa ajili ya kupenda kwake mwenyewe. So unajua tena kutaja jina la mtu bro ni be careful sana. So nilimwambia ataje kwa sababu mwenyewe ndo nimempa ruhusa nitaje jina. Lakini sipo kwa ajili ya kuharibu mtoto wa mtu, so sijua kuharibu mtoto wa mtu yoyote yule.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Kwa ni habari za watu wanazo zusha zusha.
Hamna, sio habari za watu. So yani kifupi tu sio habari za watu, cause ni habari ya rafiki yangu alinipigia simu kama vile rafiki yangu Idi akaniambia, "Oya bro, kuna challenge ambayo nataka nitengeneze, kuna moja mbili tatu." So watu kwanza watambue kwanza Idi ni comedy. So yule ni comedy na anatafuta viewers kwenye mambo yake, kwenye YouTube yake, kwenye TikTok yake. So watu watambue tu hilo, lakini sijawahi kufungwa kifupi, sijawahi kufanya kitu chochote Marekani tangu nifike.
Au sio mwanangu? Hivi Mitachi Boy nafikiri wewe ni kijana mzuri tu, au sio? Bonge la handsome, lakini tukiachana hivyo mwanangu, wewe ni kijana. Afu tunataka kujua wewe ni kijana unajihusisha na mambo gani hapa mjini Marekani, kwa sababu kuna vitu vingi sana, au sio? So watazamaji wetu wanaotazama muda huu wanataka kujua wewe ni mwanaume gani, wa aina gani yani, au sio mwanangu?
So mwanaume yote ni mwanaume, yani kifupi. So mimi najihusisha tu na business zangu, so tupo Marekani kwa ajili ya makampani. So nipo kwa ajili ya business ya kazi. Yo, naingia natoka, naingia natoka, cause nipo kwa ajili ya kumake money. Tumefuata kutafuta hela.
Lakini tutegemee utakuja kuwa lini?
Ya bana, nitaoa bro.
Utaoa?
Siku ikifika nitaoa.
Utaendeza mota harusi mwanangu?
Bro, Mungu ndo anajua yote.
Au sio mwanangu?
Yeah, maybe inaweza katokea emergency yoyote ile, so nipo tayari kwa ajili ya emergency yoyote.
Lakini mwanangu tukiachana na hivyo, au sio? Hivi kwenye nyumba yako kabisa kitu gani ambazo, nipe vitu vitano tu ambavyo huwezi ukakosa?
Hiyo na chumbani kwangu bro, cha kwanza kwa kwenye chumba changu.
Lazima uwe navyo.
Ya mbona chumba changu kuna vitu vingi sana. Mimi sielewi kama nitakuwa na kitu gani kifupi. Cause
Tuambie vitu vitano tu hivi ama viwili basi vya maana sana ambavyo huwezi ukakosa mwanangu.
bro, si unajua tena chumba ni siri yangu mwenyewe. So siwezi nikafanya iwe public kwa kila mtu ajue bana. Chumbani kwangu kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi bana, ni vigumu sana bro.
Kwa hiyo hutaki kwa watazamaji wanaotazama wajue kama una vitu gani, au sio?
Yeah, sio lazima mpaka ajue. So ni siri yangu mwenyewe, no.
Lakini tukiingia ndani ya nyumba, au sio? Tuna friji pale, au sio mwanangu? Hivi kwenye friji lako tukifungua tu vitu vitatu ambavyo hatuwezi kukosa ndani ya friji mwanangu, ni vitu gani?
Ya na kwenye friji lazima pale utakuta, napenda kuna soda fulani waga naipenda sana.
Soda gani hiyo mwanangu?
Anapenda sana tangawizi. Ni soda napenda kutumia sana kwa ajili ya kutengeneza sauti vizuri.
Tangawizi. Kingine
Kingine ni maji ya kunywa.
nimekwambia vitu vitatu mwanangu.
So kwenye friji kuna tangawizi haiwezi kukosa, kuna maji, napenda sana maji baridi. So napenda kutumia sana tunda la apple.
Tunda la apple. Kwa hiyo tukiingia ndani ya nyumba yako lazima tukutane na vitu vitatu: tangawizi, maji na apple, au sio mwanangu?
Yeah.
Au sio? Hivi bado wewe unaishi na wazazi ama unaishi kwako peke yako?
Na bro, nipo na baba na mama kwa niko naishi nao pale nyumbani.
Wewe kama mkubwa wa familia, au sio?
Ya kama vile mkubwa kwa vile. Yeah.
Vipi mwanangu, unafikiri unaishi Bowling Green, Kentucky, na kwamba Bowling Green, Kentucky wanasema kwamba ni kambini Nyarugusu, au sio? Lee Point, au sio mwanangu? So vipi, umekubaliana hilo swala ama vipi mwanangu?
Sasa ukisema tuko naishi Bowling Green Kentucky. Cha kwanza naishi Marekani. Sasa ukija kudadisi eti Bowling Green au ukisema pale Lee Point ni kambini, ai itakuwa ni mawazo yako. So mimi najua niko Marekani, so na ile pale ni apartment kama apartment zingine.
Useme tu imetengeneza tu umaarufu, imekuwa maarufu sana cause kumefika watu wengi sana, hata pia mimi mwenyewe nilifikiaga pale.
Au sio mwanangu?
Nimefika, nimekaa kama miezi 6 niko pale Lee Point. So pale ni nyumbani, lazima nipaheshimu sana.
Nyumbani nyumbani, au sio?
Ya pale ni
Lakini tukiachana hivyo mwanangu, kuna habari zako ambazo zinazo trend sana huko mitandaoni ya WhatsApp, Instagram, TikTok kwamba wewe sio muuaji. Za ndani zile mwanangu, wakina The Great, wakina Kaka Jambazi, wakina Ali nini, Sele Boy, au sio? Wanasema kwamba wewe sio muuaji, wewe ni kazi yako ni kuharibu watoto wa school, au sio mwanangu? Vipi hiyo kitu inakaaje mwanangu? Kwa sababu hizo habari, yani ukienda status tu Mitachi Boy sio muuaji. Kwa hiyo waga unajisikiaje baada wakisema hivyo nini, mwanamke wako waga anajisikiaje vitu kama na hivyo mwanangu? Kwamba wewe sio muuaji. Ni kweli wewe sio muuaji mwanangu?
Bro, nikisema kwa mwanamke wangu cha kwanza remind. Sometimes waga na mind. Waga na mind cause hapendi niwe mtu wa mitandaoni sana. Kwanza akiona hata hii exclusive ambayo tunafanya hapa lazima hata mind. So ni kitu ambacho aliniambia bana, sitaki tena nisikie sifa yoyote kuhusu wewe. So kama akina Zegrito waga anataja bana, wewe sio muuaji, akajabeza so wewe sio muuaji, so mimi sio muuaji kweli.
Au sio?
Kusema tu kifupi mimi sio muuaji.
Da, I say, kwa hiyo wewe sio muuaji mwanangu.
Bro, mimi sio muuaji, lakini nitamuoa yule mwanamke ambaye nipo naye namuona bana, huyu ndo naweza nikatengeneza naye maisha, huyo ndo naoa.
Lakini uharibu watoto wa watu.
Amna
Ama ni kweli mwanangu? Tuambie vizuri mwanangu.
mwanaume bro waga haribu mtoto wa mtu.
I say, I say.
Na siwezi nikamtongoza mtoto wa high school.
I say mwanangu.
Cause mimi najua nina miaka kadhaa ambayo nayo, alafu najua kuna mtoto wa high school. Najua kama ni be careful bro.
Da, I say mwanangu.
Ni be careful kumtongoza mtoto ambaye yuko high school, yani kuanzia 17 mpaka kushusha.
Da.
Haipendezi.
I say.
Cause miaka yangu haipo tena 17. Siwezi kumtongoza mtoto wa 17.
Lakini waga unajisikiaje baada ya kusema vijana kutrendisha habari kama na hizo? Waga kuharibia sifa ama vipi mwanangu? Waga umii mwanangu?
Hamna.
Hapana.
Hamna, mimi sio mtu sana wa hasira hasira za mapema mapema. So kama wananiongelea ni majamaa zangu, ukitaja kaka Jambazi ni bla zangu, tupo naye na karibu sana. Ali ni kaka kabisa, tena kaka mkubwa wa familia. Akinidadisi yani najisikiaga furaha sana. So hata Zegrita akiongea bana, wewe somo aje? Ya, mimi sio muoaji cause mimi sijaoa. Lakini nikioa nitaitwa bana, wewe ni muoaji.
Lakini mwanangu tukienda Ali ameshaoa, sawa? The Great Boy ameshaoa. Sasa unasubiri kitu gani mwanangu wewe kama Mitachi Boy?
So kuoa kwa mwenzangu Zegriti au kuoa kwa kabla zangu Ali, so unajua kuoa bana, wabembe waga anasema kuoa soli kilimba, you know? So kwa sababu huyo ameoa na mimi nioe, cause kila mtu inabidi ajipange.
Au sio mwanangu?
Walioa wenyewe yani tayari walikuwa wameshajipanga waoe. So na mimi ndo bado nilikuwa najikusanya kusanya. So ni Marekani bro. Au tenda hata kifupi umtoreshe mtoto wa mtu umpeleke kwenye dirisha, yani umtoe kwenye dirisha umuibe. Kifupi waga ni kuiba tu mtoto wa mtu. Ukimuiba but one years wanaweza kaja tu hela. Hela itakuwa ni ile ile. Kama itakuwa 7000, so vitu kama hivyo. So yote sio sifa kifupi. Kuoa sio sifa au kuoa so kwa sababu mwenzangu ameoa na mimi nioa, hapana. Nitaoa tu Mungu akinisaidia hapo mbele nitaoa.
Mwanangu nina swali la uzushi, au sio? Ukiwa ghetto na demu, vitu viwili lazima uwe navyo. Ni vipi?
Bana.
Ukiwa ghetto na demu, vitu viwili lazima uwe navyo, ni vipi?
Nikiwa ghetto na demu?
Yes.
Ah bro, sija kwendaga ghetto na demu yoyote.
Ah, isi mwanangu, tuambie ukweli mwanangu. Hapo na kitu mwanangu lazima uwe navyo, au sio? Lakini ukiwa ghetto na demu, japokuwa haujawahi kwenda na demu ghetto, lakini mara pa umekuwa ghetto na demu, vitu viwili tu lazima uwe navyo mwanangu.
Kwa demu au kwangu mimi?
Kwako kwa demu lazima uwe navyo vitu viwili. Ni vipi?
Bana, vitu viwili vya kuwa navyo kuhusu yani nikiwa na mwanamke.
Yes.
Na yani nikiwa na demu wangu.
Ukiwa ghetto.
Ya tukiwa chemba kifupi no.
Yeah. Vitu viwili mwanangu. Aise, mbona umeshindwa kuongea mwanangu? Naambia ukweli tu mwanangu.
Yani tangu nifike Marekani kifupi sija kwenda chemba na mwanamke. So maybe au maswala ilikuwa maswala ya Afrika.
Okay.
Afrika bro nilikuwa naenda chemba kidogo kidogo so.
Lakini vitu viwili ambavyo lazima uwe navyo.
Vitu hivi lazima niwe bro, hapo siwezi kuelewa kama ninaweza nikawa na kitu gani.
Ah, mwanangu ongea ukweli mwanangu, hapo kuna kitu lazima uwe navyo mwanangu. Tuambie ukweli. Lazima uwe na kitu gani?
Sijui cause napenda sana kuuse simu.
Kwa hiyo lazima uwe na simu.
Hapo ninaweza nikaa na simu cause napenda sana kutumia. Mimi napenda sana simu so.
Simu na kitu kingine huwezi ukakosa kabisa yani ukiwa ndani ya nyumba na mwanamke ghetto yani.
Bro, sijui.
Haujui?
Yeah, sijui.
Ah, I see. Kwa nini sasa mwanangu?
Yeah, sijui tu kama because tangu nifike sijakuwa na ghetto na mwanamke yote, yani kwenda chemba na mwanamke sijawahi kwenda.
Kwa Motel hotel vile hujai kwenda.
Ah, mimi sijui hata bei ya hoteli bro.
Ah, ise mwanangu.
Sijui hata bei ya hoteli. Hoteli sijui hata bei ya hoteli.
Hivi mwanangu, ushauri basi au neno moja tu kwa Kajambazi, The Great Boy na Ali Boy.
So mtaanza kwa Blaza Ali. So yule ni kaka yangu sawa. Yeah, Ali ni kaka yangu kabisa, yule ni ndugu yangu. Yani naye ni mitachi boy. Yule naye ni mshibuma kama mimi. So naye ni mshimitachi kama mimi. So yule ni blaza yangu. Ni kifupi tu atulie na mke wake. So nikija kwa Blaza Zegrit, yule ni blaza yangu, tunaheshimiana naye sana. Ananitania sana, mimi namtania sana. So kifupi naye naweza nikaongea, jamaa ameshaoa, ya atulize macho. Macho atulie. Akiona sketi imepita achana nayo.
Achana na sketi zile.
Yeah, zile sketi achana.
Au sio mwanangu?
Ya so unajua wanawake wengine wana kusudi zao za ajabu ajabu.
Yeah. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Popote ulipo, The Great na Ali, tulizeni macho, au sio mwanangu? Hiyo ni maneno, sio maneno yangu, ni maneno ya Mitachi Boy kutokea in Kentucky Bowling Green, au sio mwanangu? Neno moja basi kwa Kajambazi.
Eh bana, kaka Jambazi sisi naye bana bado ndio hivyo, bado tunasuasua. Lakini kifupi na atulie. Atulie, tuna mwanamke mmoja, so ndo unajua ndo mwingine ndo ndugu wangu ndo yule.
Kuona michepuko mingi ama vipi mwanangu?
Ah, kaka Jambazi bana kwa michepuko ule dogo naweza nikaongea nayo, lakini inaonekana kuna mmoja unaweza kuwa na michepuko 100 bro, lakini kuna mmoja ambao unamuona huyu ndo wangu ya kifupi na atulie.
Ndio ametulia. Au sio mwanangu?
Kama na mwanamke awe na mwanamke mmoja, so yupo na wewe, yupo na wewe, mwisho wa siku atakuja kufeli. Unajua ukiwa na wanawake wengi sana unaweza ukashindwa bana, nimchague nani au nimuoe nani.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Mwanangu, nafikiri hapa ndo tumefikia mwisho wa exclusive, lakini neno moja tu kwa mpenzi wako ambao upo naye kwenye mahusiano sasa hivi.
Bana, naweza nikasema tunampenda sana na namhitaji sana. Kifupi maneno asiwe mengi, maneno asiwe mengi. So apunguze maneno mengi na mimi nipunguze maneno mengi. So kila mtu anamuishi mwenzake every day, every time.
Au sio mwanangu?
Yeah, so I love you so much my baby.
Mwanangu, nafikiri umeenda shule, sawa? Na twende kwenye lugha kidogo. Hivi mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, Mkiingereza ni aje mwanangu?
Ah, bwana. Umegeuka kwa ajili ya Tanzania.
Ongea kidogo mwanangu.
So japo nimeenda shule bro, Kiingereza changu bado ni cha kusuasua.
Ila pima tu mwanangu, najua hapa unatazama.
Japo nimeenda shule, so nimeenda shule lakini kwa Kiingereza.
Yeah.
Eh bana, shule naweza nikaongea nilikuwa nakula sana.
Lakini unaweza kujaribu tu mwanangu.
Yeah. Ah, siwezi nikatest, so unajua shule sijafundishwa hivyo.
Aisee mwanangu.
Sijafundishwa hivyo shule ya. Yes.
Da mwanangu. Tuambie kidogo tu mwanangu.
Sijafundishwa hivyo shule. Bro.
Mtoto uleavyo ndivyo akuavyo. Jaribu tu, tutakosoa basi.
Ah bro, siwezi nikaongea kitu ambacho sikijui.
Kweli.
Yeah, sijui. Sijui naweza nikaanza wapi nimalizie wapi. So Kiingereza sio rafiki yangu.
Lakini mwanangu pale tuna karatasi, sawa? Utuandikie jina ambayo mwanamke wako ambao unampenda, uandike pale ukutani.
So kifupi nimeongea kuanzia before, nimeongea kwamba huyu ni mwanamke ninayempenda, ni mimi. So mwanamke wa everybody hapana. Au so mwanamke wa mtandaoni mpaka nimtaje jina. Lakini yeye akiniangalia na akiniona lazima atasema, yani anaongelewa hapo ni mtu fulani.
Au sio?
Yeye ananijua na anaelewa jinsi ninavyompenda yeye. So na nampenda sana tu. Lakini siwezi nikamtaja bana nakupenda sana hapana. Ah, nimtaje jina hapana.
Au sio?
Ya, ni mwanamke tu anajua nampenda na kila siku huwaga namuishi kama nampenda.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Nafikiri tunapiga ma exclusive na Ndizo Boy, Mitachi Boy kutokea Kentucky, au sio mwanangu? Na amesema kwamba yeye soon ataoa na anampenda, kuna mwanamke ambaye anayempenda aweza akantaja jina, au sio mwanangu? So Mitachi Boy, nafikiri neno moja tu kwa mashabiki zetu wanaotutazama au watazamaji wanaotutazama muda huu, unaweza ambiaje?
So nitawaambia tu kitu kimoja, nawapenda sana na hii ni Ga Power TV. Naweza nikawaambia tu mjaribu kufuatilia Ga Power TV ili mpate kuona burudani za Ga Power TV. Kingine nitaomba sana, jaribu kutafuta YouTube ya Ga Power TV au ujaribu kushare pale kulinki, jaribu kusubscribers kwa Ga Power TV. Ni TV nzuri sana, tunaipenda. Naipenda sana Ga Power TV. Napenda sana. Yani kila mwanamemba wa Ga Power TV napenda sana.
Yeah, au sio? Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Zidi kutufuatilia Ga Power TV, TikTok tupo, Instagram tupo, au sio? Na nyuma kamera tuko na mwanangu wa minyamanyama fulani hivi, au sio? Star Boy. Yeah, kutokea pande za Georgia, au sio? Na mtangazaji wako ni mimi Sile Mnyamwe wetu Soma Justin, au sio?
Fanya kusubscribe mwanangu. See you next.